Shalom shalom, ndugu yangu, rafiki yangu mwenye unanifataka kwa hii shene. Leo tulipenda tuzungumze juu ya uumbaji wa Mungu. Mungu aliumba mbingu na dunia, njo Biblia inasema. Kisha mwisho wake akafanya Edeni na bustani ndani yake. Kama mimi nasema hivi, napenda tuone Afrika iko wapi, iko wala haiko. Basi kama uyajiabone wala kusubscribe, na kuomba ndugu yangu subscribe kwa haraka, ujiabone, finyanga ile kengele ama cloche de notification, tunapotia video ingine usikose. Unaweza kuniuliza swali yoyote ile Instagram kwa jina Dr. Baraka Bank ama DR Baraka Bank. Pia kule kuna biashara ya simu kubwa kubwa, usishangae kuona. Unaweza angalia ku description ya video, utakuta linki pale chini ya video, unaweza kuklike, utanipata Instagram. Sasa Biblia iko nasema Mungu aliumba mbingu na dunia, na alianza kuumba vitu kwa siku 6, ya saba akapumuzika. Lakini sasa wakati alikuwa naumba, mwisho wake alikuwa kufanya mutu mwenye alimtengeneza kwa mikono yake. Kila mtu anajua, mwenye anasomaka Biblia anajua kama Mungu alisema tufanye mutu kwa mfano wetu. Mutu balimfanya kutoka mubudongo. Kama mutu balimfanya kutoka budongo, maana yule mutu alikuwa mweusi. Na kitu mimi niko nataka kuangalia historia ya uumbaji wa Mungu, hii fasi ama hii kitu inaitwa Edeni na bustani. Tunapenda tujue ni wapi, tuione. Lakini nipenda mbele tusome kwanza Biblia juu tusikuwa naongea ongea sabipofu. Tusome Biblia. Unajua nimekuwa natia tumekuwa naongea mingi kuhusu Bayahudi na njoo imenituma tuangalie kwanza hii Afrika iko mwa ile Edeni ama hapana. Sije yetu ya Bayahudi iko pale pale, tutaendelea, lakini tuone kwanza Afrika iko wapi. Eske Afrika iko ndani wala hapana? Basi tusome Biblia. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya kwa mavumbi. Sasa Biblia inasema Mungu alikuwa ishaumba mbingu na dunia, vitu vyote vilikuwa bishakuwa, kisha akatengeneza Edeni. Ile Edeni njo ilikuwa na bustani. Bustani ilikuwa njo mashariki mwa Edeni. Maana yake kuko kwanza Edeni, kisha kuko bustani. Unaona? Kuko Edeni na kuko bustani. Tusikuwa nafanya confusion kuchanga. Ukisikia tu bustani ya Edeni, maana yake unawaza vyote ni kitu kimoja. Haiko kitu kimoja. Bustani ni ile mazao ama chakula yenye alipanda bustani. Kila mtu anajua habari ya bustani. Kwanza kuko Edeni. Ile Edeni msiku zinakuya tutakuya jua ile Edeni kama njo dunia wala ni eneo. Unaona? Tutakuya jua. Vyote biko hapa pa Biblia, lazima tubisome tubijue. Kuko kwanza Edeni. Mungu anaumba mutu pale ndani ya Edeni. Mungu anaumba mutu, kisha kuumba huu mutu akamfanya kumavumbi ya budongo, kisha akampulizia pumzi ya uzima. Alikuwa alisha panda, akampandia bustani mashariki mwa Edeni, kisha njo akamuweka pale na akamupa oda atawale kila kitu, na hii bustani ailime. Ailime. Njo mwanzo wa mashamba. Manake ni tangia mtu wa kwanza kuumbika Adamu na Hawa, njo Mungu alibaamurisha kuanza kulima. Naona tuko napenda tujue sasa hii bustani ya Edeni iko wapi. Juu mi niko na shangala sie ba Afrika tunakuwaka tu batu wa kuitika itika. Hata Biblia inasema mmezali kama mutu mupumbafu anaitikaka kila kitu. Anaitika kila kitu na kenye hana ushahidi wake anaitika tu. Biko nakuya kukuaminisha asema oh, Bustani ya Edeni ilikuwa Efrati. Ni nani mwenye alisema bustani ya Edeni ilikuwa Efrati? Efrati iko njo ndani ya Edeni. Tigre iko njo ndani ya Edeni. Ndani ya Edeni njo kulitokea bahari. Acha tusome ile fasi tuone kwanza. Biblia inasema katika Mwanzo 2 mstari wa 10 inasema hivi: ukatoka mto katika Edeni. Hapana mubustani, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji. Unaona eh? Ukatokea mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vine. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndiyo inaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema sana. Huko kuna bedoli, kuna vito, kuna shohamu. Na muto wa pili ni Gihoni, ndiyo inaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la muto wa tatu ni Hidekeli, ndiko unaopita mbele ya Ashuru. Na jina ya mto wa ine ni Efrati. Kwanza sikia gisi Biblia inasema, inazungumza juu ya mto wa kwanza. Mto wa kwanza inaitwa Pishoni, kisha banafanya madetaye kule njo inazunguka nchi yote ya Havila. Kisha kule kuna dhahabu, na dhahabu ya ile nchi, na dhahabu ya nchi ile ni nzuri sana. Pia kuna bedoli, kuna shohamu, na maana yake kuna bingine vya mingi. Banapana detail ya mitoni mbili tu, kisha banasema mutoni wa pili ni Gihoni. Hii Gihoni njo inazunguka nchi yote ya nini? Ya Kushi, katika nchi ya Kushi. Unaona? Kisha banasema mto wa tatu banaongea juu ya mto wa tatu Hidekeli, kisha banaongea Efrat, na habakusema kitu juu ya kule. Unaona? Mutoni inatokea inatosha bichwa ine. Banasema hivi, mutoni ilitokea njo ndani ya Edeni ya kuitilia bustani maji. Manake kuko bustani na kuko Edeni, tusikuwa na changa bitu yote mbili. Unaona? Sasa Mungu akamkamata huyu mtu akamutia mubustani kule ngambo ya mashariki kwenyewe bustani ilikuwa. Sasa tukiangalia kwenyewe Hidekeli na ile bustani na ile muto ya nini ya Efrati iko hayo inapatikana kunoro. Inapatikana kunoro. Sasa yenye inapatikana kunoro munata tena kuitia ye kumashariki. Tukienda mu science, science inasema kama wakati balikuwa nafanya ma research kwanza bazungu wanasema l'Afrique est le berceau de l'humanité. Sijui kuisema mkiswahili njoaye wala mkiingereza njoaye. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Maana yake humanity yote ilianzia Afrika, njo ikasambalana. Kila mtu anajua Afrika kwenye iko na mipaka ya Afrika na mipaka ya makontina ingine ni wapi. Sasa na tukisema kama nani humanité ilianzia Afrika, maana ile mitoni mbili iko Afrika. Juu banataya Kushi na banataya Pishoni. Mtoni wa kwanza ni Pishoni. Ile Pishoni inazunguka nchi ya Havila yote. Ile Havila inapatikana Afrika Centrale. Mu Afrika Centrale njo muko gold na majiwe ya mingi sana. Tukisema habari ya gold na majiwe ya mingi sana, hatutakosa kutaya Kongo. Njo ya kwanza kumali ya ndani ya budongo. Njo ya kwanza mudunia muzima. Njo yenye iko na gold ya mingi sana, iko na kasiterite, iko na uranium, iko na diamond, iko na kila aina ya majiwe. Sasa Biblia inasema kama ule mtu alikuwa balimutia bustani ilikuwa mashariki mwa Edeni, njo kwenye balimutia. Mbona haba benye balileta sayansi banakuya kufanya research, banasema kama oh, batu balianza mumanyama. Mwenye alibakiaka Afrika njo alikuwa l'Australopithèque, kunatokea ba Homo sapiens, ba Homo habilis, banani kufatana na gisi balisambala mudunia njo balienda na evoluer, balienda na evoluer, balienda na evoluer, evolution de l'homme, mwisho batu bakakuwa batu manyoa ilienda na katika batu bakenda na badilika na forme.
ikabadilika bakakuwa batu. Mimi nakwambia ile ni bongo. Mifupa ya batu ya zamani sana inapatikana mashariki mwa Afrika, njo inapatikana kule kule mashariki kwenye Biblia inasema kama mashariki mwa Edeni njo Mungu alitiaka bustani akamuweka ule mutu. Kule kule mashariki njo kunapatikana mifupa ya mutu mwenye anafanya miaka mingi sana mudunia. Inapatikana Tanzania, njo inapatikana. Manake tukisema habari ya Edeni, tutakamata hii Afrika Centrale yote, Afrika Centrale yote na Afrika Mashariki yote. Manake ile eneo kama Mungu inawezekana alimuumbiaka huyu mtu hapa katikati ya Afrika, Kongo, bakatia bustani ngambo ya mashariki, manake huyu mtu alienda kuishi Tanzania, maeneo ya Tanzania na Kenya. Manake huyu mtu alienda kuishi maeneo ya Tanzania na Kenya. Manake kule tu njo kunapatikana batu benye bameishi miaka mingi, mifupa ya batu bameishi miaka mingi sana. Ingawa bobi kuna tuletea vitu ya manyama, hakukuwa manyama. Mungu hawezi kuumba nyama. Kama ni kweli nyama njo zilishukaka zikageuka zikakuwa batu, kumbe mpaka sasa nyama zingeendelea kubadilika na kuwa batu. Haingebadilikaka tu ile wakati moya. Inaomba kuwaka na akili sie ba Afrika tukuwe nasoma vitabu. Kama mifupa ya watu ya zamani ilipatikana mashariki mwa Afrika, maana yake Tanzania njo kwenye bale batu balikuwa naishi. Sio mbali sana. Mi nitakwambia kama kwa nini mi nasema bahari ya kwanza inapatikana yenye imeonekana mbibilia ni Muto Kongo ama Fleuve Congo. Kwa nini? Nitakwambia kama civilisation ya dunia ilianzia katikati ya Kongo, katikati ya Afrika. Kwa nini? Tunakuwa nasoma habari tu ya Egypte, oh Misri, oh kule njoo civilisation ilianza, matematike. Mimi nataka kukuonesha matematike ya zamani sana yenyewe inafanya 25,000, miaka 25,000. Matematike yenyewe inapatikana Kongo, inaitwa Os d'Ishango. Ni matematiki ambayo inapatikana Kongo, baliipata Kongo, mashariki mwa Kongo, kunoro Kivu. Njo kunapatikana mifupa inaitwa Os d'Ishango ambayo iko na matematike ya miaka 25,000, 25,000. Sasa kama tutasema nani Egypte njo kwenye matematiki ilianzia, tutakuwa tumedanganya. Hii yote ni juu sie ba Afrika ile roho wa butumwa ingali mubichwa yetu, hatuitikanake na hatuitikake kweli. Muafrike hata aone ukweli haitikake, mpaka asikie mtu mweupe anasema. Ni bora mtu mweupe amudanganye ole asikie ukweli wenye ndugu yake atasema. Matematiki ya zamani sana inapatikana Kongo. Mifupa ya mtu wa zamani sana inapatikana Tanzania. Maana yake Kongo na Tanzania ni fasi yenye na historia ya mrefu sana ya kabambi sana mu mambo ya civilisation ya dunia. Kama inapatikana Tanzania na Kongo, hii historia ya zamani sana, maanake tutasema njo maeneo yenye batu balikuwaka balianzia, kisha bakasambala bakaenda kule kote kwenyewe batu biko leo. Juu mbele mbele batu bayale mudunia, dunia ya kwanza ilichafuka na zambi, Mungu akaimaliza kwa maji mpaka batoto ya Noa njo benye balikia tena kuyaza dunia. Tukuwe nasoma Biblia ndugu yangu, tukuwe nasoma Biblia, tukuwe nasoma Biblia. Historia ya Afrika, Afrika iko na historia ya kabambi sana mu mambo ya uumbaji wa Mungu na bitu bya mingi biko Afrika sana. Njo maana una batu mingi banakuwa biko na shangala mali yote ile mali ya mubudongo yenye Mungu aliumba inapatikana Afrika tu. C'est vrai, mtu ataweza kusema oh, balipata kama rubi Afghanistan. Ile iko exception tu, ile haiko shida. Ile sio shida. Lakini mali mawe yote yenye inauzwa bei ngumu ama Pesa nyingi inapatikana Afrika tu. Na njo maana kile kitabu kya Mwanzo kinatuambia wakati bahari ilitokea iligawanyika bichwa ine. Bichwa mbili biko kule Asia, moya ni Efrati na ingine ni Tigre. Haina historia ya mingi sana, iko tu na historia ile mashetani yenye balifungaka mule ile Efrati. Na mitoni mbili inapatikana Afrika, moya ni Fleuve Nilo, bahari ya Nilo, na ingine ni Fleuve Congo. Njo bahari mbili yenyewe iko Afrika. Banasema bahari ya kwanza imekuwa Pishoni, imezunguka nchi yote ya Havila kwenye kunapatikana mazahabu, zahabu ya ile ya nchi ile ni nzuri. Njo Central Africa, Afrique Centrale, njo kunapatikana bahari ya kwanza ambayo ni Fleuve Congo. Na bahari ya pili inapatikana Ethiopia, njo ile Fleuve Nile. Ile Fleuve Nile inakamata nchi mingi, sio Ethiopia tu. Ile Fleuve Nile inakamata Egypte, Ethiopia na fasi mingi tu. Source ya Fleuve Nile inatoka mbali sana, ni mitoni inatoka mbali mbali sana, inatoka Uganda, Mulake Victoria, Kenya, hata Congo pia inatoka inaenda kumwanga yote inamwanga mu Fleuve Nile. Njo bahari mbili yenyewe iko Afrika yenye iko na historia ya mrefu sana, ambako njo Edeni kwenye bustani ilikuwa. Maana yake bale batu wamepatikana, mifupa ya batu ba zamani sana inapatikana Tanzania, sio bure. Mwingine wa zamani sana wa pili anapatikana Ethiopia, mwingine wa zamani sana anapatikana South Africa, mwingine wa zamani sana anapatikana Chad. Njo batu ba zamani, mifupa ya batu ba zamani sana ile yenye imepatikana. Ile habari biko naenda nakuwa na presente mifupa ya manyama. Ndugu yangu, batu habakukuwa nyama, ile ni kukufuru Mungu, balikuwa batu. Roho yabo mbaya ya kutafuta kushanje ama kubadilisha historia, njo ile kunaona biko naenda natia sema oh, ili ni manyama, oh ni hivi na hivi. Hakuna nyama, hakukuwa nyama yoyote. Inaomba tukue nasoma Biblia, tukue naelewa maneno gisi iko. Achana kufatana na historia ya bongo yenyewe a wenzetu beupe balikuya nayo. Unayua benye balikuya na ile mahistoria, kwanza ni Darwin. Ule Darwin njo mwenyewe alileta ile historia ya evolution de l'homme, l'Australopithèque, akatiatia vitu vitu, akafananisha watu na manyama. Ile yote ni mpango wa kumpinga Mungu. Unajua shetani ni mjanja. Aba wenzetu ni wakati yabo. Ni wakati yabo bako naongoza dunia kwa mkono wa chuma. Na ukiangalia hata mu Biblia, kila wakati inchi yenye ilikuwa na kamata pouvoir ama power ya kuongoza dunia mzima, balikuwa na badilisha historia yote, banakamata biote, banajifani nini, banajiaproprie, banaona kama ni hao tu njo banaweza. Na njo maana ukonaona leo vitu vya mbako nakwambia Mungu, mitume, manabii bote, malaika bote ni bazungu. Ni vitu wenyewe haviwezekani. Lazima tutasoma Biblia tuangalie kwanja eske kuko batu benyewe biko na rangi ya beusi kule mbinguni. Acha tusome tu kidogo kwa kuwa muda ni mfupi. Tusome tuone kadogo tu kisha tutakompare. Tutasoma kitabu kia Daniele 9 ama 9 mstari wa 6 inasema hivi: mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati. Kenye mimi nilitaka kusema ni hii rangi yake kama shaba, migulu na mikono rangi yayo iko sawa shaba. Kwa hiyo shaba tunataka kuilomba mugugu tuione, manake shaba ni bronze. Kila mtu tunakubaliana shaba ni bronze. Huyu mtu ni Danieli, alimuona Yesu. Alimuona Yesu ule wakati zamani, juu Yesu amekuwa na batokea wale manabii wake. Naona njo rangi ya mikono na migulu yake kama shaba. Sasa ujiangalie we Mwafrika, kama rangi yako haifanani shaba, maana yake Biblia inasema bongo. Acha tusome fasi ingine tuone kama kweli hii rangi yetu sie inatoka kunyama. Sasa si abazungu bako natutukana hapa. Kama unasoma Ufunuo ama Apocalypse Ufunuo 4 mstari wa 3 inasema hivi: yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la jaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi na viti 24. Sasa tunataka kutia kwanza ile majiwe ya jaspi na zumaridi. Sasa tukompare rangi ya ile majiwe ya jaspi na zumaridi yenye huyu mtu aliona, kama itakuwa inafanana awa benzetu beupe wala hapana. Sasa kwa hiyo tunatia ile majiwe yote. Tunataka kutafuta jaspi, tunatafuta zumaridi, tunatafuta zabarajadi na vile vyote tunabitia.
Hakuna hata moja yenye inafanana mzungu, yote inafanana ba Africain, jaspi na ingine, lakini zabarajadi njo inafanana vitu vya green.
Ni kwako wewe ufanye nini, ukompare. Juma anasema, Daniel anasema aliona mtu mwenyewe nguo yake na nyele yake ilikuwa nyeupe sana kama sufi, nyeupe sana kama sufi. Sasa natia foto ya benzetu bazungu, natia foto na ya Mwafrika, weye sasa ukompare uone kama ni nani njo anafanana sawa gisi Biblia inasema. Kwa hiyo mie siasema kama mbinguni kuko ba Africain, siasema mbinguni kama kuko bazungu, lakini na kuonesha rangi ya mutu mwenye mitume na manabii banamuonaka, sio wa rangi ya mweupe juu buso yake, buso haionekanake juu buso inakuwa na waka moto, inakuwa na lumiere, donc iko na umeme, njo Biblia inasema. Lakini bamekuwa naona rangi ya mikono na migulu yake inafanana shaba, bengine banasema anafanana jaspi, bengine zabarajadi. Ukiangalia ile majiwe yote ni majiwe yenyewe inafana nini? Inafananana, lakini inafanana rangi ya batu hapa mdunia. Sasa nakutilia weye peke ufanye nini? Ujije. Unaona, nimekuwa nakutilia weye peke uone. Angalia sura ya mzungu, angalia sura ya Mwafrika kufatana na vile vitu vyote vyenye nimesema pale. Basi nimekutilia kila kitu, wewe peke utajije. Kwa hiyo muda wetu uko mfupi, tutaendelea na sije yetu ya Bayahudi, maanake mambo iko mingi sana, Biblia inaongea mingi sana. Bayahudi ni banani na nini yenyewe ilibapata na bako wapi na ni batu gani? Tutaendelea. Kwa hiyo kama hujajiabone ama kusubscribe, ndugu yangu, nakomba ujiabone haraka haraka. Tuendelee, tupatiane mawazo, tujue ukweli, tusome njo Biblia, tujue ukweli, tusisikie vitu kuma sikio ya mutu benye atakuletea. Wakati ukweli uko mbiblia, wewe unapenda usikie ukweli au usikie bongo ya kutoka mkinywa ya mutu. Kwa hiyo tukutane ku nimero ingine.